Ile raha ya kuwa na followers wengi kupitia mtandao wa Instagram, bibie Tiffah, inawezekana ikawa na negative issue lakini pia positive issues. So nimekusogezea huu mchongo baada ya kuona kama una make headlines sana, lakini pia comment kiukweli zimekuwa nyingi sana. Unajua Tiffah ni mtoto mdogo, lakini tunao watu ambao pia ni mafans wa Diamond Platnumz mwenyewe na hisi wanamchukulia kama mtu mzima fulani hivi. Dropisha pia comment yako hapo down, niambie pia kuhusiana na huu mchongo kwa kupitia pia upande wako unaichukulia vipi hii. Ninao watu kama kina Sakina, bana, mpo wengi sana, sitoweza kuwa mention yote nikawamaliza, lakini nimekuwa napitia sana comment zenu, lakini pia next time nafikiri nitajitahidi kujaribu kuwa mention baadhi ya watu ambao mmekuwa mna comment sana pia kupitia GOSSIP Gossip Unlocked, sehemu yoyote ambapo wanatokea, ili tuweze kwenda sawa pia, kwa sababu familia yetu kila siku inazidi kuwa kubwa. So natamani pia kujaribu kumention moja mmoja, so nitafanya hivyo soon, lakini kwa leo time yangu ni ndogo sana. Tuzame kwenye mchongo ambao ndo kitu. So baada ya Tiffah kuwa amefika South Africa bwana, so mi kwa upande wangu imenifanya nicheke sana, lakini sijui nimekusogezea pia wewe ambaye unaifuatilia Gossip Unlocked, maybe unaweza ukaenjoy pia kama ambavyo mimi nimeenjoy, kwa sababu ilibidi nicheke pia kwa sauti. Unajua Tiffah ni mtoto mdogo, lakini amekuwa anachukuliwa kama tayari ni bidada fulani hivi mkubwa, sijui niseme hivi nitakuwa naeleweka ama niweke vipi, lakini nafikiri kwa upande huo inakaa fresh sana. Baada ya kuonekana amefika SA, bibie kiukweli alikuwa amechoka sana, naweza nikasema hivyo. Sasa kuna picha ambayo imepostiwa kwenye ukurasa ni wa Zari mwenyewe, amemposti Tiffah akiwa amelala kunako sofa. Ni kweli ukicheki picha yake anaonekana bidada amechoka ile mbaya. Sasa turudi kwa wabongo sasa, baada ya kuonekana amechoka ile mbaya na mtoto kiukweli kajira alia, ni mtoto mdogo jamani, tusifikie huko. Comment zimekuwa nyingi sana kwamba Zari hiyo ile kuwalea watoto wanacheza magemu siku kucha sijui nini. Halafu hii ni time ambao pia wameambiwa wale kina Tiffah pamoja na Nilan warudi shule kwa ajili ya kuendelea kupiga kitabu. Na unakumbuka walienda mara ya kwanza shule na wakarudishwa baada ya mambo ya corona na nini, lakini ile picha ambayo ameiposti Zari mwenyewe Tiffah akiwa amelala amechoka kiasi kile imechezea comment nyingi za matusi. Kiukweli nimejisikia vibaya sana, na aliotukanwa pale kuna Diamond mwenyewe, lakini pia bila kusahau Zari ambaye ni mama yake, kwa ulalaji wa Tiffah akiwa ameachama mdomo wake. Kwanza stories zinaanzia kwenye mdomo ambao alikuwa ameachama, na unafahamu pia Diamond Platnumz amekuwa anaongelea sana mambo ya mdomo, so stories zikaanzia hapo kwamba du, kama ndo babake anavyolalaga sijui itakuwaje. So mimi nimecheka sana nikasema jamani, huyu ni mtoto mdogo tu inakuwaje? Lakini pia kuna jamaa mwingine pia akasema jamani, akasema ile safari ya kutokea TZ yani kuelekea mpaka South walifika wamechoka, alafu baada ya kufika wamechoka tena Zari kwa upumbavu wake akawaruhusu ama akawapa michezo hii ya hizi PS na nini magemu. So vijana baada ya kupumzika wakaanza na magemu tena, unafahamu wamenunuliwa vitu vingi sana vya kuchezea, so ikaonekana kama anawakosea hivi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anashindwa kuwalea watoto wawahi kulala, kesho waweze kuwahi shule. Ndio maana ile picha ya post ya Nilan kuoneshwa kwamba wanatakiwa kurudi shule ni kama walikuwa hawako kwenye mudi nzuri, kwa sababu wanachoka na michezo imekuwa mingi sana. Nasema hivi, inawezekana haya ndo madhara ya kuwa celebrity au mtu maarufu kiukweli, kwa sababu kuna vitu unaweza ukavifanya vya kawaida kama hili la kutupostia picha za picha ya mwanao tu amelala na stories zikaanzia hapo, mama anatukanwa, mtoto anatukanwa, eti kisa umeposti picha amelala. Du, sijui kwa upande wangu mi nimeona niseme niwe katikati sasa. Kwa upande wa Zari kama mama hakuwa na nia mbaya, na huwezi jua kwa nini Tiffah alikuwa amelala kwa staili hii, lakini nikirudi kwa mafans pia wanayo haki, kwa sababu wewe pia ni mtu mkubwa, una followers wengi na nini, watu wanakufuatilia, kwa hiyo kuongea kile ambacho wanafeel ni haki yao pia, so usiwakatishe niseme ama usijisikie vibaya kuongelewa hivyo, kwa sababu ukubwa unataka mwenyewe, so unatakiwa kuhandle pia. Tunao mambo mengi ya kufanya kwenye ukubwa ambao tunao sasa hivi, au vipi Zarina Hassan? Na hiyo ndio kitu ambao Imekufanya wewe ukaupata ubalozi wa hiari kwa sababu ya ukubwa ambao umekuwa nao na nini. So baada ya kuwa balozi, stori za ubalozi pia zikaingia pale kwamba da balozi sasa inakuwaje hata wanao kama michezo imewazidi kuliko mambo mengine ya msingi ya kuyafanya. Ni picha tu ambayo imepostiwa, so dropisha comment yako hapo chini, mshauri Zari, lakini pia usisahau kusema chochote kuhusiana na GOSSIP, yani Gossip Unlock. Kesho ndio ile siku ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia ndugu yangu, never give up.